Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Kama ilivyo ada, leo ni tarehe 5 ya mwezi wa 11 mwaka 2020. Jina langu Neema Victor, tupo maeneo ya Feri sokoni. Leo tuna mgeni hapa. Huyu mgeni ataenda kujitambulisha yeye ni nani, na pia tupo katika kitengo cha Msalaba Mwekundu. Karibu sana.
Mimi kwa majina naitwa Omari Shomari Salum. Mimi ni volunteer wa Tanzania Red Cross Society. Niko mtaa wa Kivukoni, kata ya Kivukoni. Huduma zetu tunazitolea katika soko la samaki Feri. Asante.
Kama wewe volunteer wa kitengo hiki cha Msalaba Mwekundu, je, hiki kitengo kwa hapa Feri sokoni umu kilianza lini? Je, mtazamaji angependa kujua.
Asante mtangazaji. Kitengo hiki kimeanza 2005 baada ya tsunami. Kabla ya hapo hakukuwa na Red Cross hapa Feri. Baada ya tsunami tulipatiwa elimu, sasa ni mimi na wenzangu tulipatiwa elimu ambayo elimu ile sasa tulihitajika tukisharudi kwenye maeneo yetu basi tuanzishe matawi ya Red Cross kwa maana ya kuvolunteer kwa ajili ya wadau wa ukanda wa Pwani.
Naam, katika kitengo hiki haswa nyinyi kama Msalaba Mwekundu mnajihusisha na nini?
Sisi kama Msalaba Mwekundu tunajihusisha na msaada wa awali kwa mtu yeyote anayepatwa na madhira, hususan maeneo haya ya feri na maeneo ambayo yamezungukwa na feri. Kwa mfano kuanzia Pantoni kuendelea hapo sokoni, wavuvi baharini, huwa wakishapata na madhira ya kiafya, basi wao kwanza huwa sisi ndo tunawapa msaada wa awali kabla ya kwenda mamlaka ya tiba.
Na katika kitengo hiki mtu anatakiwa awe ni mwanachama ndo anapata msaada au ni mtu yoyote anapewa msaada?
Kitengo hiki ni mtu yoyote, hususan wote, akichagui.
Akichagui.
Msaada mtu yoyote ambaye amepatwa na madhira, awe mvuvi, mfanyabiashara, mpita njia, watu wa mabodaboda, naona wengi sana huwa wanapata madhira mbalimbali. Kwa mfano hapa ndani ya soko kuna vyanzo vingi vya ajali, kuna wapaji samaki, kuna wakaangaji, sehemu ambazo ni vyanzo vya ajali, hivyo ni vyanzo vikuu vya ajali. Pia kuna wavuvi, wavuvi wao wako, tuko hapa sisi masaa 24 kwa ajili ya wadau hapa, hususan wavuvi. Wavuvi huwa hawana muda, wavuvi wao wana hata usiku huwa wanapata matatizo maeneo ya uvuvi huko kwenye shughuli zao za kivuvi. Basi huwa wanakuja hapa wakishapata matatizo usiku, huwa wanakuja hapa moja kwa moja na sisi tunawasaidia huduma ya kwanza. Baada ya hapo basi kama itakuwa ile kesi ni kubwa zaidi, tuna mrifaa au tunampeleka moja kwa moja katika huduma zaidi za kitabibu, kwa mfano kama hospitali ya Mnazi Mmoja na Muhimbili.
Imetoka kwa maana ya kuwa sisi tumewiva katika mafunzo ya Red Cross. Maana Red Cross ni shirika la kujitolea hasa. Kwa hiyo na sisi kutokana na tulivyowiva juu ya namna ya kujitolea, basi tukishatoa hatuwezi kuiandikia tena kwa tumetoa tulipwe na nani tena, wakati sisi tumetoa katika misingi ya kujitolea, kwa sababu sisi hapa hatulipwi, hatuna mshahara.
Kama unavyoona mtazamaji wa The Judges TV, hapa nina sanduku ambalo ndo la dawa, na kama tunavyoona baadhi ya dawa hazipo. Kama tunaona hii ni dawa ya vidonda, lakini hapa katika sanduku hili hatujaona dawa kama Panado, kama aspirin. Hiyo pia ni changamoto, nadhani mwenyekiti hiyo hujaitaja hapa changamoto, manake katika hili sanduku la dawa nimeona tu magloves, Dawa za kupaka na mabandeji sijaona kama Panadol, aspirini. Hii nayo pia kwa wewe imekaaje kwa?
Ndio maana nimekuelezea kama ni moja ya changamoto hiyo, maanake nimejumuisha kwa ujumla wake. Kwa kuna upungufu wa vifaa tiba pamoja na dawa. Kwa hiyo dawa ni pamoja na hizo ambazo wewe umezitaja. Na sisi kama sisi ni sheria inatuelekeza kama tutoe dawa za maumivu tu, si dawa za kutibu. Sasa ni mojawapo kama hizo Panadol, mojawapo zinaruhusiwa katika kituo kisanduku hiki.
Neno lako la mwisho ambalo unapenda kuiomba serikali iwasaidie nini katika hili tawi lenu la hapa Feri ambacho mnachoomba, yani kiwasaidie kwa haswa ambacho hamna uwezo nacho na hamjaweza kukipata, mnaiomba nini serikali ya awamu ya tano ili iweze kuwasaidia?
Mimi kwa kweli ninachoweza kusema ni namna ya wale wahusika ni kuweza kutosikiliza au kutotekeleza maelekezo ya yale Mheshimiwa Rais aliyotoa juu ya kituo hiki. Kwa sababu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli, yeye alitoa maelekezo moja ya kuangaliwa kituo hiki, kwa sababu kituo hiki jinsi unavyokiona yeye, ndugu wa watazamaji, ndugu watangazaji, ni kimeboreshwa kutokana na maelekezo yake, lakini hayo mengine bado wameshindwa kutekeleza yale maelekezo aliyotoa Mheshimiwa Rais. Sasa sisemi kama nawachongea, hapana, inawezekana labda umesahau. Sasa kama umesahau, nawakumbusha kuwa wakiangalie kituo hiki kabla hatujamfikia sisi Mheshimiwa Rais na kwenda kumwambia wale ulioelekeza hawatekelezi. Sasa sisi tunaomba kwa watekeleze yale maelekezo waliopewa na Mheshimiwa Rais ambaye ni jirani yetu. Sisi ni karibu sana kwenda hapa. Kwa bwana, fanyeni yale ambayo mmepewa maelekezo, kwa mkiangalie kituo hiki kwa kutolea huduma zote ambazo zinazostahili. Moja, kisipungue dawa, kwa sababu hapa tuna changamoto sana ya majeruhi. Kwa sababu tunaweza kwa mwezi tukatibu majeruhi zaidi ya 100. Sasa kama kutakuwa hakuna tiba hapa, hakuna vifaa, anakuja majeruhi tunamwambia bwana hapa hakuna dawa. Sasa mwingine atakuelewa, lakini mwingine atajua kabisa kama wewe unataka rushwa ili umtengenezee yeye mahitaji yake. Kumbe hakuna kweli tiba. Sasa wao wahusika, sawa, ikianzia mganga mkuu wa manispaa ya Ilala, basi tekeleza yale maelekezo ambayo Mheshimiwa Rais aliyatoa juu ya kukihudumia hiki kituo.
Na imani mganga mkuu wa manispaa Ilala umeweza kumsikia. Huyo ni mwenyekiti wa shirika hili la Msalaba Mwekundu, mkuu wa manispaa Ilala. Tunaomba kwa sana kama Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli alivyoweza kutekeleza agizo lake la kulijenga tawi hili, basi na wewe vivyo hivyo unapaswa kuja kuleta madawa katika kituo hiki. Sina la ziada. Jina langu ni Neema Victor. Endelea kuangalia The Judges TV, usikose kulike, kucomment na kusubscribe. Asante.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.